Baada ya uapisho hapo jana, Trump ameingia madarakani rasmi na Trump ameshaanza kufanya kazi. Hapa Marekani kulikuwa kuna sheria ya kina mama au wamama wajawazito wakitoka kwenye sehemu mbalimbali za dunia wakiingia hapa Marekani kwenye masuala yao ya kawaida, kama wamekuja kutembea au wamekuja kufanya kitu chochote kwa muda na wamebahatika kujifungua hapa Marekani, moja kwa moja wale watoto wanapewa uraia au wanakuwa American citizen, kitu ambacho kilikuwa kikiwasaidia wamama hao kupata access ya kuishi hapa Marekani, kwa sababu watoto wao moja kwa moja wanakuwa ni wa Marekani, na hivyo wanaweza wakakaa hapa na wakafanya process kidogo kidogo kuhakikisha na wao wanapata green card, na hivyo wanaweza waka-apply na wao kuwa wananchi wa hapa Marekani. Hiyo sheria Trump ameitoa, amesema ni sheria ya kipumbavu, na hivyo amedai kwamba Marekani ndio nchi pekee ambayo inayofanya swala kama hilo la kuwapa watu uraia kwa sababu tu wamezaliwa hapa Marekani, kitu ambacho kimeleta maswali mengi. Na hata hivyo upande wa pili au chama pinzani kimesema kwamba watapambana ili Trump asifanye swala kama hilo, lakini Trump ndiye mtawala na anaweza akafanya kitu chochote kile ambacho anachokitaka. Hivyo hiyo sheria amechukua mapepa na akisha saini moja kwa moja itapita, kwa sababu yeye ndiye kiongozi wa Marekani na yeye ndiye msemaji wa mwisho wa kufanya kile kitu ambacho anachokisema watu wengi lazima watekeleze. Sheria kama hiyo iliwasaidia wamama ambao walikuja hapa kwa bahati zao, watoto wao wakapewa uraia na wao wakapata access ya kuishi hapa Marekani kupitia njia hiyo ambayo ilikuwa ni rahisi, ambayo hujalipia, ambayo haina mambo mengi. Hapa Marekani ulikuwa unakuja kutembea, mara ghafla tu mtoto wako anapata uraia wa kuwa Marekani, na hivyo na wewe unapata access ya kufuatilia polepole kufanya kazi hapa Marekani na maisha yako yakaenda. Hii ni CVC Production hapa Marekani. Usisahau kusubscribe kwa sababu chaneli kama hii itakuletea habari ambazo zinapitikana hapa Marekani haraka haraka, ambazo zina trendi, hivyo hapa hutozikosa. Asante sana, tukutane tena kwenye kipindi.